Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Nashukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu ya wema wake na fadhili zake. Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, amenilinda na kuhifadhi. Naamini pia nawe Mungu wa mbinguni amekulinda, amekutendea mema. Leo ninataka kuongea na mtu mmoja, nimwambie ya kwamba Mungu wa mbinguni ni mwaminifu, Mungu wa mbinguni mtakatifu, Mungu wa mbinguni Mungu wa haki na kweli. Kitabu cha Yohana Mtakatifu 4 na kuanzia mstari wa 23, Biblia inasema ya kwamba saa ipo na saa inakuja ya waabuduo halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Saa inakuja na saa ipo. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Mtu ambaye anamwabudu Mungu katika roho na kweli, mtu huyo hata kama kuna vita aonangi vita kwa sababu anaabudu kwa roho. Mtu huyo hata kama anasemwa aonangi kusemwa kwa sababu anamwabudu Mungu katika roho na kweli. Wapendwa, huu ni wakati wa kujitakaza na kujitengeneza na kutubu na kukaa kama vile Mungu anavyopenda, anavyotaka, anahitaji kuinua, kubadilisha maisha yako. Haleluya. Anakuwazia mawazo mema. Saa inakuja. Hapo 19, Yesu akamwambia yule mwanamke Msamaria, unahitaji tu kusadiki, unahitaji tu kuamini. Wapendwa, si tukiweza muamini Bwana, yeye atatusaidia wakati wa mwisho, maana saa ipo na saa inakuja ya kwamba waabuduo halisi watakao muabudu Bwana watamwabudu katika roho na kweli, katika roho na upendo. Bwana atukuzwe. Yohana 14 mstari wa 6, mimi ndimi njia ya kweli na ya uzima. Haleluya. Jiandae kwa sababu saa ipo, saa inakuja ya waabuduo halisi. Hiyo saa ikikuja, wewe utakuwa wapi? Hiyo saa ikifika utaelekea wapi? Tubu na umrudie Mungu. Yeye atakuinua, yeye atakubariki, yeye atakutakaza, yeye atakuponya. Mungu akubariki na akutendee mema. Shalom.